Mr. Frankie, Dar es Salaam to Tanga kaka, mambo vipi?
Eh bwana shwari, vipi habari bwana?
Salama, uko fresh?
Sana kabisa, nipo gado kabisa, ni kama unavyoiona hali ya Tanga, jua kali. Yeah.
Polisi na huko utakuta pananyesha.
Yeah, of course sasa hivi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo sitashangaa ikitokea sehemu moja hapo kuna mvua, kwa sababu serikali yetu ishatutangazia kwamba sasa hivi kwa wale ambao wanakaa mabondeni watafute namna gani ya kujisitiri. Na ndio maana nilivyosikia taarifa zile za serikali nikampigia mwanangu Daudi Yanga, nikamwambia mwanangu wewe, kuna Goba si Goba njia nne huko ni bondeni.
Goba njia nne.
Kwa hiyo mimi Tabata huku haya mambo yasikupate.
Hali ni shwari.
Of course Daudi leo mpaka sasa hivi masuala mako kwake
Kwa Daudi amehama hivi sasa Goba.
yupo Tabata.
Kwa wewe ndio umemnusuru Daudi.
Mimi nimemsaidia kwa sababu mimi of course mimi ni mtu, yani ni mtu ambaye ukiondoa michezo unasikiliza sana taarifa habari. Kwa hiyo nimeangalia taarifa habari, utabiri wa hali ya hewa, nikagundua kumpoteza rafiki yangu kama yule katika mazingira ambayo sio mazuri, lazima nimtoe kule.
TMA
Sasa hivi yuko maeneo ya Tabata. Kwa hiyo sasa hivi Daudi, ndugu zangu wana Tabata, Daudi ni mwanenu kwa sasa hivi. Daudi karibu sana Tabata. Achana na kule kutana mara paka, mara nyani, mara kibwengu, Tabata hapa.
lakini kule si pamepoa, pametulia mazingira fulani.
Mafuriko hayanaga mambo hayo. Mafuriko yanaenda sehemu iliyotulia, sehemu iliyochangamka. Kwa hiyo mimi nilichomshauri ndo hicho, na of course Daudi ni muelewa, amenielewa.
Amekuelewa.
Kuna wale wabishi wabishi, sitaki kuwataja jina hapa. Wale wabishi wabishi sitaki kuwataja, niwataje?
Wataje, hamna ubaya, wataje.
Siwataje.
Unawahifadhi.
Mimi nawahifadhi kwa sababu ya kwanza sio vizuri kumtaja mtu kama hajapenda. Lakini Daudi mimi namudu. Mimi namtaja Daudi kwa sababu nimemwambia na amenielewa, na sasa hivi yupo Tabata sasa hivi.
Tanga yeye amefika.
Kidogo alikuwa na changamoto ya homa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama rafiki yangu nimekuja kumwakilisha kwa njia moja au kwa njia nyingine. Kijana mwingine ambaye nilimwelekeza huyu dogo naye mafuriko kidogo ya mkumbe. Kwa hiyo nikamueleza, sasa hivi yuko naye Tabata. Kwa hiyo mzee wa njiwa.
Mzee wa njiwa huyo.
Kwa hiyo lile jambo la kiserikali kwamba mafuriko yanaweza kaathiri katika yani hata mtindio wa ubongo. Unajua mafuriko yakikuvamia hayachagui kitu gani atachukua. Uwe na sabufa, uwe na kitanda, uwe na godoro, yanakuvamia. Kwa hiyo hao ni baadhi ya marafiki zangu ambao nimewapa ushauri na wamenielewa. Kama anabisha aje aseme, sijakuhamisha kule kwa nimemhamisha.
Kabisa amenihamisha kwa sababu
Amekuhamisha kutokea wapi na umehamia wapi?
bwana, mimi nimetokea katika Buguruni kuja kuhamia Tabata kwa ajili ya niaba ya ndugu yangu.
Haja Tabata.
Kwa sababu Buguruni kipengele.
Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu mimi anachokuwa anakiongea lazima nikifuatilie.
Umeamini? Umeamini. Kwa hiyo mimi nimewashauri watu wawili, Daudi na huyu mzee wa njiwa. Kwa hiyo Daudi kutoka Goba, huyu mzee wa njiwa kutoka Buguruni kuja Tabata. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi sina dhambi zao. Maana yake kwamba ningekuwa ni hao ambao ni wabishi, sitaki kuwataja jina, hao ni wabishi. Kimewakuta hicho kitu.
Umewanusuru wenzako ila umefanya kibarua cha mwenzako tayari kiingiwe mchanga. Robertinho ameaga viunga vya Msimbazi sasa mara baada ya kupokea lile kono wanaita hamsa. Unacheka mwenyewe.
Kwanza of course nishukurie Mwenyezi Mungu japo kwamba tuna mechi na Coast. Sikutaka kuzungumzia sana mechi ya Simba kwa sababu ishapita. Mtu kashakula kono la nyani na sasa hivi wanahangaika kutafuta mchawi ni nani. Lakini twende kwenye mchawi ni nani. Mchawi bwana sio upande. Mchawi ni ndugu ambaye wako kwenye klabu hiyo hiyo, kwa sababu wakati sisi tunasajili tunatengeneza timu yetu, watu tuliwaambia sisi kuna baadhi ya wachezaji ambao viongozi wamewaangalia kwa jicho la tatu. Nyie mnaenda tu mnazoa, mara sijui mmemteka mtu airport, mara sijui mmemchukua. Yaani ile kiki ya ushabiki tu. Ukisikia wa mashabiki wamezungumza na nyinyi mnaenda humo humo. Sisi viongozi wetu wameenda shule, na ndio maana ukiangalia klabu ambayo inaongozwa kwa misingi ni Young Africans. Na ndio maana nikitumwa klabu ambayo ina rais ambaye amechaguliwa na wanachama ni Yanga. Huyu mwingine ni wa kuteuliwa na wanamuita rais wa heshima. Umeelewa? Sasa rais wa heshima anaweza akaichukua tu hii klabu akaipeleka nyumbani kwake akasema bana osheni vyombo hapo, na wakakubali. Umeelewa? Kwa hata kuwasajilia wale wachezaji ovyo ovyo, mara kumchukua huyu, mara Firi leo alipwi, mara Firi anataka kwenda Azam, anataka kwenda Yanga. Hii ni propaganda ambazo tayari wao tulishawaambia kwamba tengenezeni timu, alafu haya mengine yatakuja. Na ndio maana ukiangalia klabu ya Yanga imeleta heshima Tanzania. Heshima ya kwanza iliyoleta Yanga Africa ni mchezo mzuri. Kwa sababu mpira wa miguu bwana hauchezwi kichumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Kwa hiyo Unapokwenda kucheza na Yanga inakuwa ni klabu ya kwanza kula na ubwabwa na rais wa Jamhuri ya Muungano kama unakumbuka. Klabu hii tangia wao uzaliwe au tangia nchi iumbwe imeingia kwenye top fulani ya mechi kubwa, nani wale vile vilabu 10.
Tuzo vilabu 10 barani Afrika.
Vilabu 10. Manake katika hivyo vilabu 10 yuko Magiant, yupo National Ali, yupo Mamelodi, yupo Wydad na wengine wanagombania nafasi ya klabu moja kuwa yani ambayo itawaongoza wenzake hapa Afrika kwamba ndio Umeelewa?
Ubora.
Kwa hiyo usije ukashangaa kesho akaambiwa Yanga ndio bora hapa Afrika.
Ndio.
Watazimia. Watazimia. Lakini namba zinajionyesha brother. Namba zinajionyesha. Wakati tunatengeneza timu inakupa matokeo nje na ndani. Simba wao walikuwa wanatengeneza timu yao. Timu yao jina lao waliipachika kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hilo sisi hatuna hilo brother. Na ndio maana ukiangalia pointi ambazo tumezivuna sisi mpaka leo tunaingizwa kwenye majiant wa Afrika. Tumezipata ugenini. Tumeshinda mechi 6 mfululizo. Tumeenda South Africa tumetoboa, tumeenda Nigeria tumetoboa, tumeenda kama unakumbuka tumeenda Rwanda pale na nani, yani niseme Tanzania nzima ilihamia pale Rwanda tukatoboa.
Kani
Tunisia tumetoboa, tumeenda sijui yani niseme kasoro sehemu hii kama sehemu mbili tatu. Na wangetupangia labda na Manchester kwa ubora wao.
Alger Sunda.
Nisikilize wewe. Wangetupangia na Manchester hii ambayo na wasiwasi.
Hii Man United.
Man United wangetupangia na hii Man United pia tungetoboa, kwa sababu kidogo hizi timu ambazo zina jezi nyekundu sasa hivi zishaanza kutafuta.
Man United.
Ya Man si anavaa jezi nyekundu, Simba si anavaa jezi nyekundu.
Hata Liverpool anavaa nyekundu.
Ule nasemea Man U, nasemea Man U. Ubora wao sasa hivi ni ule wa miaka hiyo. Narudia tena. Ubora wa hiyo vilabu ambavyo vinavaa jezi nyekundu, ubora wao ni ule wa miaka hiyo. Man U ikicheza vizuri kipindi cha Ferguson, Simba ikicheza vizuri kipindi cha Sianga, sijui nani mwalimu wao yule. Kwa hiyo ule ubora wa Man U huwezi kucompare na sasa hivi. Ubora wa Simba miaka ile huwezi kucompare sasa hivi. Sasa hivi watu wanaangalia damu changa. Sawa, unakutana na Max Nzengeli, unakutana na Mudathir haya, Haucho hapa, goalkeeper ambaye unaweza kumchezesha namba 6 akakupa matokeo. Unakutana na Didier Drogba.
Pacome au nani?
Didier Drogba wanamfahamu.
Ni nani sasa ndo mseme?
Jamani, Didier Drogba Tanzania wewe umjui mwandishi?
Sonda. Sonda.
Mzize ndugu yangu, Mzize ndio Didier Drogba, mwangalie umbile, mwangalie alivyo.
Ni
Wewe ukitaka kujua yule ni Drogba, angalia baada ya kutoka Kennedy Musonda mechi ya Simba na Yanga ile.
Mzizi.
Alipotoka akagundua wale mabeki ni wazee, akafika akawachekecha, akaingiza ndani chuma.
Assist.
Umeelewa? Kwa hiyo
Natoa assist tatu mbili.
profile imeimeza Simba akiwa na nembo ya Simba kwenye ngao yao. Profile ile inakuja kummeza hapa leo hii.
Leo hii hapa.
Kwa nini nasema Costa anamezwa? Ukiangalia kwenye nembo ya Simba kuna Simba ambalo limelala limeganda hivi. Umeliona? Nenda kaangalie.
Imeloa.
Simba ame?
Ameloa amelala hivi. Nenda kaangalia kwenye nembo ya Coast kuna fisi. Kuna fisi ambaye kidogo kaachama.
Acha.
Sasa najiuliza Simbi au Simba na fisi nani mkali? Kwa wewe nani mkali kati ya Simba na fisi?
Kwani wewe paka na mbwa nani?
Wakikutana Simba na fisi nani anakimbia mwenzake? Maana fisi anamkimbia Simba, si ndio hivyo? Sasa Simba nishamkimbiza huku. Fisi lazima aingize mkia wake ndani. Umeelewa? Kwa hiyo Coast nikienda kwa uwezo wangu na kwenda kummeza na profile yangu. Sana sana kitakachomsaidia Coast mechi inapoanza atengeneze basi kama la Mourinho yule aweke pale basi.
Paki mapema?
Apaki mapema. Sasa niamue, mimi niamue.
Kafa. Mia.
Wewe ushapaki basi nikupe adhabu gani? Nikupe adhabu ya kukupiga za juu au nikutokee kwa pembeni au nimwamue Diarra.
Uchimbue katikati ya
Sasa Diarra toka golini kafunge kule. Mimi naamua kwa sababu timu yangu na uwezo.
Ndio maamuzi hapo nataka kufanya.
Nia ninayo, uwezo ninao. Ukiangalia profile ya benchi la ufundi, profile ya klabu yangu, profile ya mashabiki kama hao nao na huyu mzee wa Njiwa, huyu Shemweta akitoka zake huko kuja hapa. Huyu kwao ni Tanga. Sawa, kwao ni Tanga lakini anatokea Dar es Salaam kuja kuisupport Dar es Salaam Young Africa.
Nyumbani.
Manake hiyo profile tayari ishawa meza Coast. Kitakachowasaidia Coast. Kitakachowasaidia Coast wapaki basi tu. Wakisema wameshambulia anashinda goli 9.
yani wapunguze magoli.
Frankie, michezo mitatu nyuma imewatengenezea hali ya kujiamini. Nadhani hata morali kwa upande wa timu ni kubwa licha ya kuwa mechi zimekuwa za karibu karibu. Hakuwatengenezei hali ya kujiamini kwa kupitiliza kusije kukapelekea matokeo mabaya katika uwanja huu wa Mkwakwani leo.
Hapana, kwanza ni naheshimu sana football kwa sababu mpira wa miguu ndo yani niseme ndo starehe ambayo ina maumivu Ya kikatili sana. Wachezaji wetu wanajua jambo ambalo liko sawa mbele ya macho yao. Jambo la kwanza wanajua si tukicheza na Azam. Azam alitumia nguvu nyingi sana kucheza na Yanga Africa, akapotea goli kama ni tatu eh? Goli tatu.
3-2.
3-2. Ile nguvu aliyotumia Azam ikawa ni kubwa, akawa ameshapotea kabisa, yani ameshapotea kabisa kwa sababu ametumia nguvu kubwa. Amekwenda kufa tatu na Namungo. Sawa eh? Kwa hiyo lile jambo, ile faida au ile hasara ambayo Azam waliipata, tunaichukua tunaitia Yanga humu. Maana yake kwamba tunakwenda kujua kwamba tumepata furaha na mtani goli 5, tusibweteke tunapokuja kucheza na Coastal Union ya Tanga. Kwa sababu hawa ni timu ambayo of course siwezi kuwapa saluti yao kwamba kuna wakati nakumbuka Arusha pale walinitia jamba jamba ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Lakini inakujaga na kutoka, inakujaga na kutoka. Sawa eh? Ila kwa leo ambao nina kikosi bora, kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo katika mazingira yote, kuwe kuna mvua, jua, joto, baridi, sawa eh? Leo Coast kitakachomsaidia kitu basi asicheze. Yaani ni ili nimuamulie bwana kufunga goli ngapi. Lakini akiamua kucheza kama mimi, anifuatilie, afuatilie labda mbinu zangu, anaondoka na goli 8 hapa.
Bila msako.
Unalipi sasa la kumalizia? Tuhamie kwa mzee wa Njiwa pamoja na mzao wa Tanga hapa.
Mashabiki wa Yanga, hii ndio timu yao. Of course tumeondokewa na wachezaji wengi walikuwa ni muhimu, lakini pia viongozi wetu wameweka jicho la tatu, wameongeza wachezaji ambao wana quality player wazuri na ambao kiukweli au nipige tu bomu kwa mtani. Unajua kwa sababu gani? Mtani akikosa wachezaji wawili, huo timu imefia hapo hapo. Lakini sisi hatutokosa wachezaji watano kama ulivyoona juzi. Kapteni wa timu ya taifa, kapteni wa timu ya Yanga Africa Bakari Nondo Mwamnyeto, mzao hapa Tanga. Tumwambia hebu pumzika kidogo, tuna kazi na hawa watu. Lakini Simba leo umwambie bana Inonga achezi, Chama achezi, hakuna shabiki anaenda uwanja wa Taifa, wote tunabaki sisi peke yetu.
Tuishie hapo. Mzee wa Njiwa, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Uko vizuri kaka?
Niko kama kawa, naam, niambie.
Mchezo unaofuata kwa majira ya saa 12:30. Yamebaki masaa machache kutoka hivi sasa kuelekea mchezo huo. Coastal anawakaribisha ninyi nyumbani. Umejiandaa vipi wewe ukiwa kama mchezaji namba 12?
Mchezaji kama 12 unavyojua nafasi yangu mimi kama shabiki niko hapa. Tunajua atakuja wapigia pira msako, pira pepeso, wataacha. Umeona? Kama nilivyomaliza, kama kwa Frank amemaliza kusema kwamba wakipaki basi pale ndio wenda kupunguza yale magoli. Lakini nachokwambia ni sisi tutawapigia indicator. Ukifanya hivi ina maana ni 5. Ukipiga indicator ya pili, mbona indicator ni 10. Sio unaona vizuri? Utakuja wapigia pira pepeso hapa, pira papaso. Lazima ataachia. Mimi najua. Coast na Azam ni watu ambao wanacheza mpira kama wanaofanana, wakamiaji, sisi tunawaita. Sio vizuri. Azam na Coast unajua falsafa yao ni moja, pira kamiaji. Lakini unajua watakamia katika kipindi cha kwanza, na Yanga huwa siku zote ndio hivyo. Ukimweza katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unavyokuja unajua umekufa. Umeona, sio unaona vizuri. Kwa hiyo inawezekana kupunguza kwao magoli katika kipindi cha kwanza inawezekana kama magoli 4 mpaka 5. Kupunguza kwao. Tutakaporudi katika kipindi cha pili ni kuanza 6 mpaka 7 mpaka 10 tuwapige indicator. Kwa hiyo unajua ni swala la muda tu. Muda utakapokaribia wewe mwenyewe utaona. Naam.
Kuzungumza ni rahisi kuliko kutekeleza. Wachezaji ndio wana dhamana kubwa ya kufanya kile mnachokizungumza, aidha kiwape kuvimba au kiwanyong'onyeze. Unaona ni rahisi kwamba Coastal kuchukua goli zote hizo ambazo unazizungumza hivi sasa?
Yeah, mimi naweza nikaongea chochote kwa sababu mimi na technical bench lililokuwa bora na wachezaji wangu walikuwa imara. Si unaona vizuri. Uwezi, sisi ni tofauti, Yanga ni tofauti na timu yoyote. Kwa mfano, ukienda katika watani wetu wao wanamtegemea Kibu Denis. Sio na vizuri. Wakiachana hivyo wanamtegemea sijui nani. Sasa hivi naona mpaka wachezaji wao walikuwa wanawategemea, walikuwa wanaona ndio kipenzi chao, sasa hivi wameshawasimamisha kazi. Sio na vizuri. Lakini Yanga sisi tuko tofauti. Sasa hivi mimi brother, hata kama nikuwekea 100,000, bwana nitajie katika kikosi cha Yanga utakayemkaba Yanga ikakosa kufungwa ni mchezaji gani, utashindwa lazima, kwa sababu haijulikani. Inawezekana mkaba Max Nzengeli ukafungwa na Pacome, ukamkaba Pacome akafunga Aziz Ki, ukamkaba Aziz Ki akafunga Djigui Diarra, ukamkaba Djigui Diarra ukafungwa na Baka, Manali yao yao akaingia golini, ukafanya hivi Morocco. Kwa hiyo haieleweki. Hiyo ndo Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi inafunga katika design yoyote, inawezekana nikaongea chochote kwa sababu najua na kikosi imara na technical bench iliyokuwa imara. Sio kama wenzetu. Wenzetu sasa hivi jana usiku naambia kwanza asubuhi mpaka jioni wameweka vikao 6. Mchana vitatu, usiku vitatu. Kwa hiyo najua washapoteana, na kitu chochote ninachokwambia kabla yote, Yanga bingwa, tushamaliza.
Yanga?
Yanga bingwa kwa sababu toka jana walivyovurugana nishajua Yanga bingwa tayari.
Tuachie hapo kwa sababu umepoteza na EF, lakini yeye pia akapoteza dhidi yako. Kwa hiyo ulichobaki ni heshima. Kaka, mambo vipi?
Ah, shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, sina wasiwasi.
Wanasema we Tanga nyumbani, wanakufahamu kwa majina gani na ni mwenyeji wa Tanga sehemu gani? Maana Tanga kubwa.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Hermani Shemweta, ni mzao wa Tanga.
Kijiji cha Tewe Misheni, Tewe milimani, sio bondeni, milimani Tewe. Wanaonijua nadhani tayari wataipata habari. Bana, mi sina zaidi ya kuongea sana kwa sababu tumekuja huku na dua zote, japokuwa mpira inatakiwa utulie na shabiki usio na matokeo yote. Subiri dakika 90, piga dua wachezaji wako ili wacheze mpira vizuri dakika 90, matokeo yatakayotokea ni hayo, inabidi ushukuru Mwenyezi Mungu utakachokipata. Ila mimi naamini timu yangu itaibuka na ushindi.
Ukiwa kama mwenyeji basi nakupa fursa ya kuwaalika wale ambao wako maeneo jirani na uwanja huu wa Mkwakwani. Una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia tu wasogee waje kuipa support timu yao, timu ya wananchi Yanga da African, ili tusherekeshe. Na leo nina imani tutaibuka na ushindi wa magoli mengi, sio chini ya magoli 4 kwenda juu.
Alama tatu kapuni zinarejea Dar es Salaam.
Zinarejea tena kwa kishindo. Na wakaribisha sana wazee wa Mng'alo, Tewe, Lunguza, waje Malamba hapo, wote wakaribie Tanga mjini hapa Mkwakwani.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Mwenyeji wa Tanga
Kila la
Shukrani sana.
bwana. Yaani bila huyu password, huyu ndio mwenye password za Coastal Union.
heri.
Eh bwana.
Na ameshakupa password wewe.
Huyu kashanipa password.
Amekupa kodi.
Ameshanipa kodi. Eh bwana ngapi?
Bwana, mimi kwa tathmini yangu haraka haraka nilipiga ya mwaka ule enzi za kina Nyonzima goli 8 ile goli 8 ndio leo inaibukia hapa.
Ngapi?
Tuzisubiri tuone friends.
Ah, zinatoka.
Tusubiri tuone.
Zinatoka. Unajua bwana, nikupe siri.
Tusubiri tuone friends.
Nikupe siri. Sisi unajua nyinyi waandishi wa habari, nyinyi ndio tulikuwa tunawaambia, tunafanya interview na hizi mic zenu.
Weke nukta.
Tunawaambia Simba ni mbovu, hamtaki kuelewa. Simba ni mbovu, hamtaki kuelewa. Angalia kilichowakuta wenzenu sana wanaanza kuhangaika. Leo hii nimeongea na Matola, ananiambia nataka niivunje Simba yote hii. Aitengeneze ile Simba B. Unajua Matola na Simba B.